Ukistaajabu ya Musa hutoyaona ya Firauni. Kama kweli unajidanganya kwamba umeshuhudia mengi na hujafika Gombe National Park, basi acha kujidanganya. Langu jina ni Winifrida Ulimbo, mwanafunzi wa Ujiji Broadcasting Academy. Safari ya kutoka Kibirizi hadi kufika Gombe National Park kwa kweli ilikuwa ni safari yenye maajabu mengi. Nimeshuhudia vitu mbalimbali vya kustaajabisha. Kubwa kuliko ni kwamba nimepata marafiki wapya, kwa sababu hatukuwa wanafunzi wa Ujiji Broadcasting pekee, bali kulikuwa kuna watu wengine kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi na nimefurahi leo hii kufika Gombe National Park. Safari ya majini kwangu mimi sio jambo la kawaida, lina maajabu yake. Ni kwa sababu tu nimezoea kusafiri nchi kavu au barabarani, lakini hii safari ilikuwa ni safari ya majini ambayo tumeshuhudia vitu vingi. Kuna samaki, tumeona maajabu mbalimbali, kuna aina mbalimbali za mitumbwi na boti pia. Kwa hiyo ni safari ambayo ilikuwa ina maajabu yake na nimestaajabu aswa. Kitu ambacho sikutarajia kukiona kwa haraka ni kwamba Gombe nimekuta kuna michezo mbalimbali ya zamani. Sio drafti tu, ila hadi kuna mchezo wa bao, kuna karata, na pia nimekutana na watu ambao wana upendo, yani watu wacheshi na wachangamfu. Kwa hiyo nimeweza kupata vitu vingi na nimefurahi pia. Pongezi zangu kwa Gombe National Park, yani mamlaka nzima ya Gombe, ni kwamba nawashukuru kwa kuweka vitu mbalimbali vya kuburudisha. Ukiwa Gombe, licha ya kuona wanyama mbalimbali, lakini kuna michezo ambayo itakutoa mawazo. Wazungu wanasema stress. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vitakupotezea muda. Usipokuwa mpenzi wa kucheza bao, basi utacheza draft, kuna karata, kuna vitu mbalimbali au utaogelea. Kwa hiyo nawapongeza kwa kuweka mandhari mazuri na vitu mbalimbali vya kuvutia.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.